One hour, Omosh One Hour ni mmoja na bunge la Jacaranda. Ni mtu ambaye ametrend sana kwa hii mambo ya siasa, wako na uchambuzi kali kali, wanajua vile siasa kunaenda hapa na pale, and a lot of not only politics but even in the entertainment industry. Ni watu wako na clue sana, wanajua what is trending, what's happening, what's not happening. Omosh One Hour, karibu sana.
Yes, asante sana.
Umeamkaje bana? Naona uko na uchovu uchovu kidogo, nini inaendelea?
Ah, mi niko sawa, niko yombo yombo, niko sawa, niko sawa kabisa.
Okay. Kwa kwanza tutaanza na pole. Umesikia mchezaji hodari anaitwa Otuoma amepoteza maisha yake. What do you have to say?
Kwa kwanza tunasema pole kwa familia ya Otuoma, lakini Rachel Otuoma, huyu mama amejaribu. Rachel Otuoma amejaribu, amejaribu. Na unajua ukiangalia venye nani alianza from 2020 na amekuja kukufa 20, tuseme 2025 na imebaki 2025, ni imebaki siku kidogo tu. Huyu mama ameng'ang'ana ndio ufanye kila, yani ule jamaa kuona anakaa tu hivi unamfanyia kila kitu. Ni wachache sana wanaweza fanya kitu kama hiyo, wachache kabisa kabisa. Lakini utasikia tu mambo nayo ilikuwa ni mingi, watu wanaongea vitu zao, lakini hizo tumezoea. Lakini Rachel Otuoma amejaribu, na Mungu aweke Otuoma. Unajua angekuwa Mjaluo tungesema, ningesema unajua Wajaluo wakufangi, ningesema Otuoma rest in peace. Ingekuwa Mjaluo, sisi hatukufangi, watu na rest in peace, ya tukufangi sisi Wajaluo. So Mungu aweke Otuoma mahali pazuri hapo duniani. One day one time tutakutana.
Ndio.
Yeah.
Asante. Omosh One Hour, watu wameanza kulia ni kama wanasema plot is twisting, plot is twisting. Wanasema kuna vile aliyekuwa rais Uhuru Kenyatta ameinvade serikali ya broad-based, na ukiangalia post ya MCA wa Kileleshwa Robert Alai ameanza kulia sana, akaanza kusema tumechezwa, tumechezwa. We kulingana na maoni yako, we unaona aje?
Ukweli yenye iko, mwenye aliiba kura ya Raila 2022 ni Uhuru Muigai Kenyatta.
But Uhuru supported Raila mpaka alimpea pesa ya campaign, alifanya nini?
Hiyo ni uongo, tulikuwa tunapimwa. Juzi tu tukapewa 4, tukafurahi, tukakunywa, tukakula, tukalala hapa. Kumbe tulikuwa tunapimwa akili. Saa hii yani Ruto ameona vitu za kuiba Kenya ni nyingi, lakini wenye unaweza iba hakuna. Wacha ongeza watu wengine ndio watuibe zaidi. Saa hii ametuletea machinery.
Ya
Soon, soon hapa pia utaona COVID inarudi. COVID-19 inarudi.
Unasema nini bana? Unajua vile COVID ilisumbua watu.
Hakuna COVID ilikuwa. Hizo ni zilikuwa ukora tu. Hakuna COVID ilikuwa. Ni pesa za Kenya zilikuwa zinakuliwa. Hakuna COVID ilikuwa, hakuna. COVID-19 hakuna. Hizo zilikuwa kama nani alisema kuna COVID-19? Oh, huyu president wa TZ nani?
John Pombe Magufuli.
Magufuli. Siku mbili ati corona imemuua. Corona imemuua. So, tumesikia saa hii, ukitaka kujua huyu jamaa ni mjanja, amesikia saa hii ng'ombe zifanye nini? Zichanjwe. Hapo hapo tu, oh, nani? Huyu jamaa anaitwa nani? Oh, Mutahi Kagwe amefanya nini? Ameletwa tena kwa serikali. Ng'ombe zinachanjwa, inafaa zichanjiwe. Na mmoja mmoja tu huyu wa COVID-19 pia amefanya nini?
Na amerudishwa kwa hiyo ni doctor.
Amerudishwa tena. Sasa hii kuna masinari wangapi? Watatu. Kuna baba yao masinari Uhuru Muigai Kenyatta ako mbele. Kuna masinari inamfuata William Samoei. Kuna sample ya masinari mwenye amewekwa hapo, wewe oh, tunaweza kufanyia kitu tunataka Raila Amolo Odinga. Na ukitaka kujua William Samoei Ruto, huyu jamaa ni mjanja. Raila alipewa CS, akaenda Mombasa akachukua Joho, akaenda Western akachukua Oparanya, akaenda Homa Bay, akaenda Chukua nani, oh, anaitwa nani? Oh, ujo anaitwa nani huyu penye pesa inalala?
Mbadi.
Mbadi. Akaenda Siaya akachukua, oh, nani, Wandayi, which means alibalance. Wakikuyu wakalia, oh, watu kwa serikali Gen Z wakaenda maandamano, zile zilikuwa ukora tupu. Ati zile watu walikuwa wanafanya maandamano ya Gen Z ukora, hakuna maana. Ni Kikuyu walikuwa wanajaribu kuambia William Samoei Ruto hatujapangwa, tupange. Ile ilikuwa tu story ya jaba. Mtu anaenda usiana maandamano, mtu anaenda maandamano ametoa gari, maandamano ya magari Na iPhone, na hakuna mwenye naiba.
Na iPhone.
Unaenda maandamano, unatoka tu umevaa vizuri, wanaingia mpaka parliament, bado ni maandamano.
Wanakula kwanza.
Waingie State House, waingie parliament, wakule ugali, wakule mchele, maandamano iko nini? Ile ilikuwa tulikuwa tunaambiwa, oh, wanajipanga.
Juzi umesema mambo ya chanjo kwa ng'ombe. Niliona rais aliongea na hasira sana akasema, mwache kuongea, hata scientists wengi wameapprove hii chanjo. Ati mtu anasema ng'ombe hata nyamba akichanjwa. Hiyo ni upuzi sana.
Swali yangu ni unyambo ya ng'ombe inasaidia na ng'ombe tu ikinyamba pu, ng'ombe inakula nyasi, nyasi inanuka, ng'ombe inakula mahindi, mahindi inanuka. Ingekuwa binadamu inachanjwa, nasema by the way, binadamu akinyamba ni sawa, ni mbaya. Ng'ombe, serikali ya William Samoei Moi alikuwa president, ulisikia ng'ombe zinachanjwa? Kibaki akakuwa ng'ombe inachanjwa, Uhuru akakuwa 10 years ng'ombe inachanjwa. Hata serikali ya William Samoei Ruto na Uhuru Muigai Kenyatta ng'ombe zinachanjwa. How? Aje? Na mbona hakutuambia? Sisi sio wajinga, sisi sio wajinga. Ni kitu aibu bwana, president anakuja kutuambia ati ng'ombe zina nyamba zichanjwe Kenya. Na ukitaka nchi yenye iko na freedom ni Kenya yetu. Na ukitaka nchi penye watu inafaa wapeleke Mathare wote ni Kenya. Hata sasa hivi waseme ng'ombe zinachanjwa, wallahi utaona venye watu wanapeleka ng'ombe zichanjwe Kenya. Kama nyingine imekuja hapa juzi, sijui unapila macho moja hivi unapewa 7000. Wengine hata wakuwa wanauliza ni nini. Ni ngapi? 7000 ndio hii macho yangu. Kenya. Unaona sana Kenya. Kenya wajali. Kenya wajali. Yaani sasa Kenya bora uishi. Unalala ukiangalia nini mkutano itakuwa saa ngapi nitoke niende nitafute. Wewe bora huko. Na bado tunaambiwa tunaenda. Mimi mambo ya Raila Amolo Odinga tupate EU saa hii niko 50-50.
Mbona?
Kwa nini niko 50-50? Wale watu Mount Kenya wataki Raila Amolo Odinga apate EU. Ndio hao masinari na hizi kwa serikali.
So hatuko Raila sisi.
Mimi kama Omosh niko 50-50. Ruto anataka malize Raila. Huyu jamaa anataka malize huyu mzee. Atamwambia, oh, mimi ni si wewe unajua tu hakuna mwenye akona propaganda kama president ya Kenya. Ruto. Kitu ya kufikiria tu sasa na kuongea. This is number one. Atakuja hapa sema, oh, si mimi nilijaribu. Serikali nilijaribu, huyu mzee wa kitandawili nimejaribu, nimemsaidia, nimemsaidia, nasaidiki. Na ni ukweli, utaona kweli by the way alisimama naye, alisimama na yeye. Na for example, hata kama ni uongo, tuonge hizo nchi zingine. Bwana, pesa ya Kenya iko juu. Ukichukua 1 million, 1 million ya Kenya upeleke Uganda, watu wa Uganda wote watakula breakfast na wakule lunch na wakule supper, na Museveni anabaki na change ya kesho ya kuamkia.
Peleka Uganda.
TZ hivyo hivyo tu. Which means William Samoei Ruto angekuwa na 50, yani akuwa na 52 billion, Raila Amolo Odinga atapata hiyo. Juu hizi pesa zetu ziko juu. Na bado unapata Mkenya ameenda Uganda, inafaa apigwe viboko mingi sana.
Kwa nini?
Kenya ndio kuna pesa. Wasichana wetu wakitoka hapa wanaenda wapi? Qatar. Wanaenda Saudi Arabia kufanya kazi. Watu wa Uganda, Saudi Arabia yao na Qatar yao Kenya. Hata mwambie utampea, yani ukimwambia unampea 500 bas.
Amemaliza sita zake. Akifanya mwezi mmoja tu anaenda kujenga ghorofa kwao nyumbani. So mimi tumeteswa.
Sasa unaona ni kama Raila ameanza kuchezwa ama kulingana na wewe unasema.
Sio Raila na sio tu. Already tumechezwa. Ni juzi tu. Oh, mimi nilikuwa tu kwa kiti yangu nimekaa. Nilikuwa na watch Citizen, nimesikia kitu imepita tu pap. Breaking news. Nini? CS zimeongezwa. Nani kuangalia kwa hizo kwa CS 12 yenye William Ruto alichagua, 8 ni wa Kikuyu. Tena jana pia kaongeza wangapi? Wawili. Sasa hii Kenya tuko na CS 24. Kwa hizo 24, 12 ni Atiriri. Uniambie sasa hii oh, nini? Oh, State House wanaongea Kikuyu. Atiriri Ngai nĩ mwega necoka. Raila nĩ mũrwaru. Raila ni mũkĩgu. Hivyo sasa wanaongea Kikuyu. Hakuna kuongea mambo ya Kiswahili kwa nini State House sahi. Wote masinari ni wa Kikuyu. But Raila ataamini hao aje? Sisi tutakuwa upinzani hadi tukufe. Hatutakuwa kwa serikali.
Na sasa hivi bado tuko na treasury, bado tunaweza hesabu energy.
Hata tutarudisha. Tutarudisha hizi vitu tukae venye tulikuwa tumekaa.
Gachagua alihint like kuna possibility ya Mount Kenya.
Kasema bwana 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 bwana.
Tulia tu. Kuna possibility ya Mount Kenya kuungana na mtu yoyote, Raila, Kalonzo, lakini si Uhuru Kenyatta. Watu wakasema kuna uwezekano Gachagua na Kalonzo na Raila wanaweza fanya kazi pamoja kwa opposition bado.
Sisi hatuko, sisi ni wageni Kenya. Sisi wacha tufanye tu, tutafanya tu kila kitu anataka. Wakituambia ni left, left tutaenda. Sisi tuko tu, sisi ni kama mpira, tunachukuliwa, tunapigwa venye tunafanya nini? Sisi hatuna say. Hatuna say, hatuna, sisi tuko tu. Uhuru amesema zake 10, za Ruto 10. Tukasema oh, tulitangulia, tulipewa CS 4. Watu wa Mount Kenya walikuwa wanalia. Saa hii kutoka jana hakuna mtu analia. Utalia aje na hawa ndio wako kwa kitu? Watalia aje? Ile tu serikali ya 2022 inarudi. Inarudi. Ruto amechezea Raila. Ukweli ni AU, wacha tuombe Mungu. Maybe Mungu wa Saudi Arabia, lakini Mungu wetu wa Kenya tujui itakuwaje.
Sasa wewe kwa mtazamo wako unaona kama President Ruto bado anarudi kwa term yake ya mwisho?
Mimi najua kulingana na mimi, vinye ilikuwa hapo nyuma ndio inaenda kukua tu hapo mbele pia bado. Juu sisi tunarudi tu mahali tulikuwa. Bora tu UDA inarudi tu venye ilikuwa. Mambo kutuambia hapa ati Uhuru na Raila hakuna, ni Uhuru na Ruto. Hakuna Uhuru na Raila. Ni Uhuru na Ruto. Wale walikuwa kwa serikali ya nani? Ya Uhuru. Ndio si hata unarudisha, ndio nani unarudisha kazi. Aya, Lee Kinyanjui, si alikuwa? Si amerudishwa? Aya, huyu Mutahi Kagwe nani? Unataka kutuambia nani tena? Mimi kama Uhuru anapenda Raila ya ukweli, kwa hizi nane tulilia hapa tulilia, oh, tuongezwe mmoja. Kwa nini hawakupewa? Kwa nini hawakupewa? Uhuru wacha amalize tu zake. Wacha malize zake 10. Najua anaenda kumaliza 10. Sisi tuko. Na wacha tuombe Mungu Raila maybe. Tuache tuombe akipata atafute shamba. Mali popote tuhame. Sisi Wajaluo tuhame, tuachie Ruto Luo Nyanza yote alime. Tumechoka bwana, tumechoka. Tumechoka Wajaluo. Hii serikali hii si ulisikia walisema hao ni Gen Z. Faceless, leaderless. Sisi tunajua Faceless ni Uhuru, leaderless ni Ruto. Tuelekee kwa nani?
What's the fate, unaona the fate ya Gachagua, Kalonzo, hiyo chemistry yao sasa hii wanatembea hapa na pale. What do you think they are planning?
Hao wote ni jokers. Nani hapo? Nani mtu ni nani hapo? Kalonzo anaweza toa Ruto. Hata ukifikiria Kalonzo anaweza toa Ruto. Kalonzo sasa atoe Ruto. Kalonzo. Hakuna mtu kumdanganya is an easy kama Stephen Kalonzo Musyoka. Hata mimi naweza tangaza Kalonzo. Hata Raila aseme 2027 ako kwa ballot. Akae na Kalonzo venye nimekaa na wewe, atamdanganya ampigie kura tena. Kalonzo kumdanganya ni rahisi. Ni mtu anafikiria sahihi, afikiri aoni mbele. Mimi hata najua kupiga siasa hata kushinda nini, kushinda Kalonzo. Kalonzo ni hiyo Kalonzo ni yaani sijui nasema ni nini. Ni ngazi. Wacha tukuweka hapo, tutakukanyaga, tufanye nini? Tufike mahali tuna Kalonzo hawezi. Wajackoyah. Sikia hiyo timu Kalonzo, Wajackoyah, Eugene Wamalwa, oh, nani, oh, Gachagua. Hao hawezi wote. Hawezi.
Juzi tena sasa hii naona Jacaranda ameshikilia nani doria sana Babu Owino, lakini alipost juzi hapa akapost picha ya takataka ya Nairobi, akasema Sakaja amelemewa kazi, na katibu mkuu wa mazingira hapo Mosiria alijitokeza akasema Babu is always a joke, ni mtu ambaye watu wachukulia serious. Niliona ilileta shida sana pale Jacaranda. Wewe unaweza sema nini? Babu anaonea cha Sakaja?
Sasa kusema tu kweli, anaitwa Mshiri.
Mosiria.
Huyu kati ya sijui Mosiria na Babu Owino. Huyu is a joke. Mosiria is a joke. Unaweza kati ya huyu ni hata inafaa peleka mapara pimwa akili yake.
Ana control pollution sana sana, noise pollution sana.
Bwana, hakuna kazi chafu kama Nairobi. Wacha tu tuweke sawa. Unajua, oh, hii ndio capital city ya Kenya hapa Nairobi. Which means mtu akitoka from nowhere lazima atue wapi? Nairobi. Nairobi. For example, aingie apate vile Nairobi ni kuchafu. Hata sasa ataona maybe akienda Kisumu, Migori, Nyeri itakuwa aje? Enda Kisumu saa hii. Kisumu ni kama Nairobi. Kisumu, ukiingia Kisumu ni kama uko Nairobi. Nairobi ni kuchafu. Ukweli Nairobi ni kuchafu. Babu ako sawa. Mosiria hakuna kitu ana. Mosiria ni mtu wa TikTok. Huyu ni mtu wa TikTok, huyu ni mtu wa TikTok. Asubuhi TikTok, jioni TikTok, mchana TikTok. Mosiria hakuna kitu anafanya. Hakuna. Nairobi ni chafu. Nairobi ni chafu.
But unajua uchafu wa Nairobi inaanza na wewe na mimi.
Bwana, wacha nikwambie, ni sawa sijakataa. But oh, si watu inafaa andike watu kazi. Kazi yao ni kufanya nini? Si ni kutoa vitu. Mimi nitachukua vitu zangu nitupe hapa, ninajua oh, itafanya nini? Itakuja kuchukuliwa. Yeah. So hakuna kitu Mosiria anafanya, Babu ako sawa, Babu ako sawa. Hiyo ni ukimwi.
Sasa kwa mtazamo wako, Sakaja amelemewa na kazi.
Oh, Sakaja amelemewa na kazi, lakini kuna kitu inaendelea.
Nini?
Kuna kitu naona inaendelea chini ya maji. Unajua sisi raia ni watu wa kudanganywa. Oh, mara mingi ukiona juzi Raila Amolo Odinga alikuwa Addis Ababa. Hapo hapo tu uliona nani? Sakaja. Sakaja alikuwa Addis Ababa. Na Raila pia sio mjinga. Na unajua mimi akili sasa hiyo ni akili yangu. Akili yangu inaniambia in 2027 maybe Sakaja hatasimama na UDA.
Atasimama na ODM.
Atasimama na ODM. Na in case Sakaja asimame na ODM, kurudi kwake itakuwa rahisi. Itakuwa rahisi. Kwa nini nasema nini? Unajua Raila hata akisikia mkono ya mende hivi, ati nataka mende kuwa gavana ya Nairobi, mende anakuwa gavana. Anakuwa gavana. Akiwa Tu serious. Si unajua hapa kuna watu wangapi? Kuna watu wawili. Kuna Tim Wanyonyi na kuna Babu Owino. Na Babu Owino akisimama na Tim Wanyonyi, mimi naona kama Babu anaweza win. Babu anaweza win. Lakini
But hiyo historia ya Babu alisema juzi, tumeona statement yake, amesema tena yeye anaangalia vile anaweza kuwa rais. So there is possibility is also going for presidency, not governorship.
Hapo na atoke. Maybe 2032. 2032 ako sawa, anaweza toa.
Sasa bado
Bado. Bado. Bwana, unajua watu wengi sana wataki Babu. Ukweli sana sana watu wetu wa ODM wataki Babu, wataki Babu kabisa. Unaweza kuwa maybe unasema umezaliwa ODM, umeishi ODM, lakini mtu amekuja juzi, lakini hakuna experience kukuliko mwenye alifanya nini, mwenye alipata. Wataki ODM. Cheo zilikuwa zinapeana. Wakati wa maandamano, Babu ni mtu mkubwa mwenye akona mtoto. Babu panga Jacaranda, watu waende maandamano. Ikifika sasa chakula inawekwa kwa meza, Babu ni mtoto, Babu ni mtoto. Which means sisi watu wa Embakasi East tulichagua mtoto, lakini wakati wa maandamano Babu ni mtu
kubwa sana, pange ground.
mkubwa kabisa. Akiongea pale Babu ni mtu mkubwa, lakini kama kuna kitu inafaa watu wapende, Babu ni mtu, Babu ni mtoto. Inafaa hata saa zingine sisi kama watu wa Embakasi East tunakasirika.
So presidency angoje kwanza.
2032.
Swali la mwisho, oh, kuna watu walikuwa wanafikiria sana like hapa mbele, because siasa everything is possible. Walikuwa wanafikiria hapa mbele ambaye sahii ni governor wa Homa Bay Gladys Wanga will deputize William Samoei Ruto.
Ndoto, ndoto, ndoto na iwezekane na bado Ruto, Gladys Wanga, Ruto, watu wa Kenya wako iwezekane. Na saa hii already saa hii unaingia tu State House pap salamu atiriri, ukisema beraenya ndiye nilikuja nayo. Sasa hakuna kuongea Kiswahili, ni atiriri pekee yote. Gaina mwega na soka nigi. Wewe unakuja hapo na ati wewe ni Jaluo. Jaluo. Mjaluo akuwe deputy president ya Kenya. Kama watu wa Mount Kenya wako ndoto wawezi. Wawezi bwana. Kama wameibia Raila Kenya, kwa KU wataki mzee apate. Ati Raila asipate AU. Mimi naambia utaki Raila aende AU, akuja kufanya nini? Mtaki Kenya baba. Akienda nje bado mnamfuata tu. Raila ametoa Kenya mbali. Huyu mzee ametoa Kenya mbali. Na pande moja pia Raila akienda, huyu Raila tu. Unajua Raila akienda bado tutakuwa na shida. Hiyo pia ni shida nyingine tena. Ati Ruto aone tu Raila ameenda ama wina Addis Ababa. Basi. Kitaumana.
Sasa Omosh One Hour, because najua uko busy, you don't want to waste your time. Unaweza angalia hiyo kamera, maybe useme jambo moja la mwisho kwa mafans wako, alafu useme YouTube channel yako, wa subscribe, TikTok yako, Facebook yako.
Haya, niko na YouTube channel yangu. Baadaye nimefungua juzi na inaenda. Naona inaendelea vizuri. YouTube channel yangu ni Omosh One Hour. Omosh One Hour, hiyo ni YouTube channel yangu. Na ukiangalia TikTok ndio niko na watu wengi. TikTok I think niko na followers 303,000. Likes niko na 2.8 million. Which means kwa watu niko nayo TikTok wakienda kwa YouTube channel yangu mimi nitakuwa sawa. Ni December, Christmas, leo ni tarehe 21, sio? Watu wanaenda nyumbani na sisi tuko. Na sisi pia tunapanga yetu hapo Jacaranda. Tumekaribisha kila mtu.
Mnapanga sherehe
Tunapanga sherehe na ya Christmas.
ya Christmas? Mbona mjanialika nikuje?
So bado mimi ndio napanga na bado niko chini kwa kifedha. So naweza ambia watu wengi na wajae na waseme bwana Jaka, tulitoka na mdogo. Tulitoka na mdomo.
So mafans wangu, mimi niko sawa, lakini siko sawa pia sana. Namba yangu pia iko.
Na unaweza sema namba yako.
Ninaweza sema namba yangu in case unataka kwa njia tofauti tofauti. Namba yangu ni 0707020818.
Asante sana. Omosh One Hour kwa YouTube channel, unajua ni wewe unajulikana sana. Kuna baadhi ya watu wanaweza create maybe fake. So maybe YouTube channel yako ni wapi akiangalia, maybe umwambie venye subscribers iko, akiangalia anajua hii ni Omosh One Hour because watakuwa subscribe hiyo channel yako sana.
Channel yangu nimeweka logo ya ngumi hivi. Nimeweka logo ya ngumi hivi na nimeandika nguo, nimevaa nguo imeandikwa punguza bei ya unga. Niko na Kiswahili nasema subscriber. Niko na 4600.
Ya 4600.
4600. I think hiyo ndio YouTube channel yangu.
Asante sana. Subscribe to his YouTube channel at Omosh One Hour. Omosh One Hour. Sasa ako na 4600. Msione fake. Na watu wangu wa TikTok ameomba sana vile mko 300,000 huko. Anataka hata 100,000 pekee, watu 200 wabaki tu huko.
Yeah.
Omosh One Hour. Asante sana kwa kukuja and pleasure meeting you.
Inaitwa Victor Msafi TV.
Msafi TV.
Kizungu nasema subscribe na watch na ushare.
Asante.